Mimi naitwa Mustafa Jamali. Mimi ni captain wa hiyo Cycling Lovers Group na Running Lovers Group. Hii trip ya Kilimanjaro tulikuwa tunapanga zamani sana kuanzia 2021, lakini imefanikiwa mwaka huu. Na vitu vingi ilitokea kwa sababu kutoka Dar es Salaam ni ngumu sana kwanza, kwa sababu kila mtu anafanya kazi yake, kila mtu ni tofauti, na kupanga trip tarehe 1, tarehe 5 mpaka hii, kila mtu atafute wakati kufika hapo ilikuwa ngumu sana. So mwaka huu tumejitahidi kufika hapo Kilimanjaro, na tunashukuru members wote wameparticipate, na nitashukuru pia Gamsha Chair Muhammad anaitwa GS, yule ni mkurugenzi CEO wa group yetu, na wote hapo wamekuja kwenye hiyo group. Na tufike kule Uhuru Peak ni muhimu, maanake bango ya Uhuru Peak ni natamani, sio Mandara wala Horombo. So mimi nataka team group nzima wafike Uhuru Peak no matter what, yani hata pole pole, slow but sure, lakini tufike. Nataka support wa maguides, kama mtu amechemka kidogo anakurudi, kiforce him afike Uhuru Peak. Yani ni kilomita 6 tu kutoka Kibo, lakini kila mtu ana uwezo hapo, kila mtu amefanya mazoezi ya kutosha. Mwaka nzima tumefanya mazoezi, tumetembea, tunafanya cycling kila siku. So ile kitu tayari ipo, fitness ipo, lakini shida ni altitude. Kwa sababu sisi watu wa Dar tunakaa karibu na bahari. Sisi hii mazingira hatujazoea. Ndio maana tunaita maji moto tunataka, mara sio maji nini. Maji ya moto pia hapo tunakunywa, kila kitu ni moto tunataka.
Yeah. Mimi cha kwanza ningependa kwanza kuwashukuru nyinyi kama cycling lovers kuja kupanda mlima Kilimanjaro na sisi Snow Peak Adventure and Safari. Tunasema asante, asante, asante sana kwa sababu mngeweza hata kwenda sehemu nyingine kutembea huko kufurahia maisha, lakini mkaamua mje kupanda kilima Kilimanjaro na sisi. Na kuja yenu huku ni moja ya ajira kwetu. Hawa watu tunaoona mbele yenu hapa, wengi wao wanategemea mlima. Umeona? Wanapokuja kupanda mlima kuna kiasi fulani cha pesa wanakipata kama mshahara baada ya kumaliza kazi yao. Umeona? Kwa kuja kwenu kupanda mlima kumewafanya pia kupata ajira. Umeona? Kwa hiyo napenda kusema sana nashukuru, nashukuru kwa niaba yao. Nashukuru sana kwa nyinyi wote kuja kupanda mlima Kilimanjaro.
Ni invite kwenye group la Cycling Lovers. Kwa hiyo nikajiunga kutoka Dar es Salaam. Tumekuja pamoja mpaka hapa. Mpaka hapa tuko salama, tuko vizuri na tunategemea maazimio yetu yatimie kwa kutegemea timu yenu nyinyi na timu yetu sisi, tushirikiane tufanikishe lengo.
Asante.
Tukifika juu pale itakuwa kivutio na kwa wenzetu. Wengi sana wanatupigia simu wanataka kujua tumefanikiwa au bado. Kwa hiyo tukifanikiwa najua na wao watakuwa na hamu ya kufika.
Kabisa kabisa.
Lakini tukifeli tutawavunja moyo na wao. Kwa hiyo tuombe Mungu tuende salama, tumalizie safari iliyobaki. Na wote mliosifiwa muendelee na nguvu hiyo hiyo mpaka tumalize kazi. Tutakuja kufanya sherehe hii tukiteremka hapa au pale chini nzuri zaidi, ambayo itakuwa magoli tumekamilisha. Inshallah. Asanteni sana.
Nice, nice. We are heading to Kibo Base Camp today. Very early morning. The temperature is 2 degrees right now. And we are having something like a porridge, which I don't like basically, but I eat it. Thank you.
Good morning, everyone.
Good morning, good morning.
Yusufu.
Habari zenu watu wa baskeli, leo utakoma leo.
Leo utakoma? Mwana partner wangu huyo hapo. Uko fit? Kofi yako.
Leo kazi kubwa ipo leo. Leo kenda Kibo leo. Saizi unajua temperature ipo ngapi saizi? Iko 4. Alafu watu hamna kulala. Alafu mlima iko kali. As you see, these things are coming out. Now we are, you see this rice porridge, local made, very tasty. Thank you.
Umelala vizuri?
Alhamdulillah.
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 Ready. Asalamu alaikum.
Wa salam boss.
Vipi hali?
Salama.
Uko tayari?
Tuko tayari kwa ajili ya kupanda kwenda Kibo.
Kibo, eh? Kilomita kama 8, eh?
Wamesema kilomita 9.4.
Okay.
9.4.
Masaa 7 hiyo.
Masaa 7 tunapanda.
Uko tayari?
Tuko tayari kabisa.
Fresh kabisa?
Fresh kabisa.
Asante.
Kidogo Yusuf kidogo anaumuuma tumbo, lakini inshallah kashapata dawa. Tunaendelea.
Inshallah.
Inshallah. Wewe mwenyewe uko fresh?
Niko fresh.
Wewe uko unaweza kupanda?
Nafika inshallah.
Inashika eh? Unaweza kupiga picha kule juu?
Inshallah.
Inshallah. Bye, tuombe Mungu.
Tutatembea mwendo wa kawaida sana.
Nazi pole pole ha? Kama unavuta sana.
Hamna shida. Tunaenda taratibu.
Taratibu. Leo
Keli tumekuwa watu wa milima.
Watu wa kilima eh?
Watu mkilima sisi.
Tunaenda?
Tunaenda Kibo.
Kibo eh?
Tunaenda Kibo one way. Sasa hivi tunaondoka hapa ni saa 1 kasoro dakika 10.
Safi sana.
Ndio tunaondoka hapa.
Twende tuondoke.
Twende tuondoke. Twenzetu.
Safari imeanza, safari imeanza. Tunaelekea Kibo. Nasema masaa 7. Baridi ipo. Inshallah tutafika. Haya, baadaye.
Bekle durma ya. Böyle böyle
Timing belli mi?
Maçı olmasa da belki wallet dikkat edin.
Ha.
Mimi jina Sachini. Mimi nafanya kazi Chemicotex hapa, nafanya as a AGM. Nashukuru sana Snow Peak and cycling lovers and walking lovers, for running lovers for allowing me to join the group. Asante sana.
Ungesema umlazimishe kuja, hiyo inakuwa sio one team.
Alafu ikitokea shida
One team.
One dream.
One dream.
One team.
Hakuna Matata.
matata. Hakuna.
On the way Yeah.
to the top.
Sisi ni wazungu wa Kariakoo. Wazungu wa Kariakoo.
Zambia huyo, Zambia huyo na Zimbabwe.
Haya.
Zimbabwe tena?
Kuna Zimbabwe hapo.
Kuna Zurich tena pale.
Habari zenu watu wa baiskeli. Mambo vipi? Fresh.
Watu wa baiskeli wanapata shida kuongea.
Fresh.
Fanya summarize. Fanya tu watu baiskeli kama.
Hala.
Hala. Tuko mwenzi hapo kama mwenzi wa ya Kayako pale. Kuna barafu juu pale, mbona? Tunakula barafu huko juu.
Baba wali nazi. Baba. Uko na mwamba kabisa. Niko na ewe. Ndio. Hatupumziki, tunaendelea, tulikuwa tunangoja.
Anakupunguzia kidogo vitu.
Naam.
Jaketi nikupunguzie tu.
Beba tu wewe.
Wa jamani, hatupumziki hapo. Tulikuwa tunawasubiri tu. Hatupumziki hapo. Habari yako mzee GS? Salama?
Jimmy anafanya kazi gani sasa?
Ongezi, motivation ndo hao. Captain wao ni huyo hapo, huyo mwenyewe.
Alhamdulillah tumefika point.
Maji iko wapi maji?
Maji iko hapa.
Hala. Hala.
Okay.
Arudi tena, arudi tena.
Kwanza nitashukuru sana maanake mimi nimeanza Cycling Lovers, nimeanza tangu 2017, hata wengi hapo waliopo waliokuwepo. Kwa mimi nilikuwa tuseme member wa kwanza, kwa mpaka sasa hivi Cycling Lovers imefika kiwango hichi, tumeenda sehemu nyingi pamoja na tangu Captain Jamali, Captain Mustafa Jamali amejoin, tumeenda ku ride, ku walk hadi Dubai, hadi Zambia, tumefika sehemu mbalimbali, tumefika pamoja na leo tumefika hadi Kilimanjaro. Nimshukuru captain wetu, nimshukuru Sanjay, tumefika hadi hapo, na asanteni sana guide wote. Asante sana guide wote GS. Hapana, hapana, GS ni CEO wetu. Katumotivate sana na kitu kimoja nitasema, asingekuwepo leo yeye hapo Kilimanjaro, nisingecheka namna nilikuwa sasa hivi ninavyocheka.
Running Lovers oye! Running Lovers oye! Running Lovers oye!
Tena tena rudieni.
Hapa tuko wapi?
Hapa tunaingia kwenye Alpine Desert.
Alpine Desert, eh?
Alpine.
Alpine Desert, okay. Mbona nzuri sana kwa ajili ya ruti ya baiskeli hapo.
Yeah, ni nzuri sana. Sema watu wengi wanachokaga sana hapa. Inaitwa Silent Killer.
Silent Killer?
Eh.
Wala.
Naona ni tambarare kutoka juu, lakini ukishuka chini ni mwinuko huyo. Sema mwinuko sio sana.
Okay.
Wale nikawacha mbele wale sitoa hauna tena.
Mzee. Kaa dukani kuingiza hela. Nikuje huku. Alafu hela yenyewe kwa kuharibu nzuri. Unaharibu unateseka.
Ehe, ehe, ehe,
Mzungu wa Kariakoo mnamuona huyo? Mzungu wa Kariakoo mnamuona huyo?
Canada yo.
Mzungu wa Kariakoo huyo. Eh. Mambo hayo.
Oyo, oyo, oyo.
Oyo.
Mzungu wa Kariakoo.
Morning.
Thank you.
Mahmoud Dada ni member wa Cycling Lovers, ni mwaka wa tano na Cycle Now, na kwa kweli mwaka huu tumefanya events nyingi, umeona, na nashukuru sana Snow Peak wametusaidia sana kufika mpaka hapo, na chakula nzuri, huduma nzuri, magaidi hawana haraka, wakiona wamepungua speed na wao pia wanakupa motivation. Mimi nimependa sana hiyo huduma, nashauri watu wengine pia wakija huku kufanya Kilimanjaro wafanye na nyinyi. Mashallah, uko vizuri, umepanga vizuri, Mungu akupe vizuri zaidi.
Asante sana.
Asante.
Habari za jioni. Naitwa Cyril Anton Mlai. Mimi ni mmoja kati ya wanawake watano wa Cycling Lovers. Watatu tayari walisha summit, mimi ni wa nne kusummit. Ni mara yangu ya kwanza itakuwa nikisummit.
Kwa hiyo atakuwa amebaki mmoja, na nataka huyo mmoja anayebaki naye pia summit. Kikubwa ambacho wamenieleza ni kwamba kinachokuwezesha kusummit ni guide na ile timu ulionayo. Na sasa hivi nimeshaiona, kwa maana nimefika hapa mpaka sasa hivi na nguvu nilizonazo. Kwa hiyo nashukuruni sana, tuendelee kupambana tufike mwisho.
Apita faster.
Usitoe, usitoe, mimi nakuja.
Usitoe, usitoe, usitoe.
Usitoe.
Hali tete. Hali tete.
Hali mbaya eh?
Chukua kwa mbele hiyo sasa watu wanaona. Hebu onyesha mlima tunaenda kupanda ule.
Naonyesha.
Beto, Beto, Beto.
Mambo.
Vipi?
Freshi.
Unaelekea wapi kwani?
Kibo.
Ala, kuna nini kule kwani?
Kuna mshikaki na chipsi.
Ala.
Na sekela.
Ulialikwa pale au? Aha, ulikadi ulipewa? Kuna harusi ya nani hapo?
Kuna mzungu mmoja naoa na Mswahili.
Ala. Okay.
Tumealikwa tuende watu wa baiskeli na ndugu zetu wa Cycling Lovers.
Okay. Haya, sawa sawa. Ehe, wewe unaitwa nani?
Mimi naitwa Shamshuddin.
Aha. Na wewe umealikwa humu au?
Tumealikwa wote.
Ala.
Cycling Lovers wote tumealikwa.
Ala. Kumbe.
Kumbe.
Ala.
Huko mbele tunaenda Kibo.
Ala.
Kwa hiyo tunamsubiri Beto atuletee kuku chipsi.
Ala.
Mishikaki nundu.
Okay.
Sekela mishikaki.
Haya.
Haya.
Sawa. Huyu nani huyu? Huyu ni mzungu na nini naye mzungu amealikwa humu?
Mzungu wa Kariakoo.
Huyu ni mzungu wa Kariakoo?
Ashraf Mahmud Zakaria dada.
Ah, haya majina yote yako.
Mahmud ni babangu.
Aya.
Zakaria ni babake.
Okay.
Na dada ni jina ya familia.
Okay.
Yes.
Unaelekea wapi?
Yule alipewa jina la babu.
Ala.
Alipozaliwa.
Okay.
Ili babu akumbukwe.
Okay.
Lakini huyu sasa baada ya Zakaria anaitwa Beto.
Ehe. Ala.
Watu wa baiskeli.
Kumbe.
Ndio hivyo sasa.
Ah, sherehe yenyewe ni lini, inaanza lini? Leo usiku nimesikia saa 4.
Ikifika tu utaanza.
Ala. Na huyu mzee nani huyu? Huyu nani, mtalii kutoka au? Umetoka wapi mzee?
Mimi nimetoka Zambia.
Umetoka Zambia? Unashiriki nani? Umealikwa kutoka Zambia kabisa.
Nimealikwa kutoka Zambia.
Ala, wewe unaonaje Tanzania ikoje?
Ah, Tanzania iko beautiful.
Iko vizuri eh?
Iko vizuri kabisa.
Ala. Mazingira safi.
Mazingira safi.
Unaenda kwenye harusi kule Kibo pale.
Kibo.
Ala, nani anaoa? Hamtaji jina, nimesikia hamna mtu anataja jina.
Ngoja mimi nakutajia majina.
Ala.
Tunafanya engagement mbili.
Ala.
Moja ya Uzefa.
Okay.
Moja ya Jigar.
Jigar. Huyu kijana anasikia sikia tu. Anatabasamu tabasamu.
Nguvu ya kuongea, nishachoka.
Ala.
Nimeharibu muda wangu kuja hapo.
Kweli?
$500 napata tiketi ya Dubai.
Ungeenda kufanya nini pale?
Sinapumzika pale. Naenda nini shopping.
Utakupumzika? Ala. Lakini hiyo
huku unafanya shopping ya stone.
Huku nasi tumeenda kufanya shopping za nguo, viatu, sio?
Ah, hapo tunakuja kujionea.
Kweli? Hamna.
Jina langu Kazim, mimi nashukuru guide wote wanajua, mara nyingi wanajua kuwafurahisha wageni zao hata kama wanatudanganya dakika 10, dakika 5, lakini wanajua kutufurahisha. Asanteni sana.
Mimi naitwa Baba Abbas, kwa jina naitwa Hamid. Cycling Lovers wote wananifahamu, ni karibu mwaka na nusu
Hujalipia fee, lakini mzee bora tukwambia hapa kabisa.
nimekuwa na Cycling Lover. Nilisikia kuna mtu kaiba hela zangu. Sasa sijui wewe mtafute huyu mwizi.
Hujalipia fee bado.
Ya mlima.
Unaona sisi hapa tunacheka, tunaongea vizuri, tunataniana kwa sababu sisi wenyewe kwa wenyewe hatushindani. Sisi tunashindana na sisi wenyewe kuangalia nguvu zetu ndio tunayoshindana.
Ndio maana hapo unaona sisi wote tunacheka, na mimi nataka hiyo umoja iendelee, tuendelee kubaki hivyo hivyo na furaha mpaka tumalize.
Ndugu zetu, hii ni picnic stop. Tunapiga stop na kupiga maji na vitu nzuri nzuri kama oats na kutoa nguvu, pia tende, hizi vitu za muhimu muhimu. Alafu tunaongezea orange kidogo. Tupo na ndugu yetu hapo, yuko fiti kweli kweli, apigi maji kabisa.
Maji nimekunywa.
Wapi, sijakuona.
Nina lita 3 mpaka sasa hivi nishakunywa lita 2.
Lita 2.
Nikifika pale juu la ukoo nitakuwa nishamaliza lita 3.
Lita 3 kwa siku napiga?
Napiga.
Natosha.
Nikifika kwa hapa njia, lakini nitaongeza tena kwenye.
Nyingine unaongezea ziada.
Jamani, hamwendi kwenye mazishi jamani, ongeeni kidogo.
Halo jua.
Hapo sawa. Tafikiri mnaenda kwenye mazishi jamani.
Mambo vipi? Fresh.
Hala.
Hala. Wera wera. Kuna matata. Kwa jina naitwa Yusuf na kiufupi naitwa Masterpiece. Mimi ni rider moja wa Cycling Lovers. Asanteni sana, nashukuru jamani kwa upendo wenu na kila dhati. Na mimi mpaka kufika hapa, kwanza namshukuru Mungu, la pili namshukuru ankali yangu hapa GS ndio aloleta mpaka hapa. Allah ampe afya, ampe umri mrefu. Umri wangu mimi ampe yeye. Asanteni sana.
Captain.
Habari zenu wote. Kwa jina naitwa Sanjay Uka. Mimi ni vice captain wa hiyo grupu.
Sanjay Kuka, mbona
Na mwaka wa 3 sasa hivi na cycle na hiyo group. Na hiyo group kama mnavyoona ni familia yetu hiyo. Kila mtu anasaidiana kwa kila kitu. Yaani hamna mtu anapata matatizo tukiwa pamoja kwenye safari zetu. Ni sio hiyo peke yake, kuna safari nyingi tunafanya. Na kingine ambapo kilichonifurahisha, grupu hiyo imeniamini mimi.
Yes.
Kwamba hiyo Kilimanjaro, kwa sababu ni mimi peke yangu naijua kuiorganize, na wameniaminia na wameniambia kila mtu, wameniambia okay Sanjay, wewe unasema na hawa basi twende. Kwa sababu ni sio peke yangu, kuna wengine nao washapanda na kutoka kampuni zipo nyingi tu. Lakini wameniambia bana wewe naendelea. Na nashukuru sana Salum Mwita nani
Mwita tumjui ndio chai mandazi.
Wewe nimekataa hilo jina.
Nashukuru sana hao wa kunipa timu na kuniwekea hii trip iende vizuri sana. Asanteni sana.
Niwapongeze nyie pamoja na wenzenu ambayo wanakuja na wengine wageni, kwa sababu huo mlima kwa mimi binafsi ni ngumu, lakini nadhani kwenu pia si rahisi, lakini Mungu awaendelee kuwapa nguvu, awabariki, waendelee kuwapa afya njema na uendelee kupata riski zenu kwa wao wageni ambao wanakuja hapa, na unawapandisha paka huko Kibo hadi Uhuru pale. Bana, mimi nasema kazi yenu sio rahisi, kazi yenu ni ngumu. Na
lazima umfikishe huyu hata ubebe au?
Mimi hapa jamani, ukinifikisha alhamdulillah nitawashukuru sana, maana aliyekaa huyu ndo amenileta hapa. Ananipigia asubuhi, usiku, mchana, jioni. Nikikaa toilet ndo anapiga. Nakula ananipigia, unakuja uji? Bana, subiri kwanza, mimi nafikiria. Mwisho wa siku kasemaje? Na kuingiza kwenye grupu. Uje usije, kama uji kunipa hela na kutolea, utakuja tu. So mwisho wa siku nikabidi nimpelekee tu hela.
Mount Kilimanjaro, that's my group, CL group. Okay, we are almost arriving Kibo. That's our lunch camp.
We are going to have lunch over there, and from there we are going to stay at our camp. This is our Kibo camp, and at midnight this is where we are going to climb the summit.
Heart rate, 117.
Ooh. Coming.
Hiyo nimefurahi.
Coming.
Hiyo ni lunch break hii kabla Kibo, watu wanapiga lunch. Cheka ndugu zetu wapo hapo, watu wa baiskeli, watu wa baiskeli, ndugu zangu, rafiki zangu, tupo na ndugu yetu huo toka PDTZ huyo.
Joshua. Yeah, Joshua from Pedo TZ Arusha. Tuko na Beto Zakaria.
Mambo vipi?
Mambo poa Beto.
Inaonekana tunapanda pamoja mpaka juu kukula barafu.
Tunakwenda pamoja. Tutakula barafu usiku.
Ala, kama nitachoka, kuna kikamba ya kuvutia au
Safi sana Beto. Hamna kikamba, utakula pipi fulani ziko kama Red Bull, unaendelea kutembea Beto.
pipi? Mbona sijasikia hiyo pipi?
Ya pipi kama Red Bull. Hatutangazi, hiyo ni siri.
Oh, inasaidia pia ndani ya baiskeli.
Ndani ya hapana, kwa mlima tu hii.
Hii kilima tu basi, hata swimming haifai.
Hii kilima haifai, hiyo inaitwa Diamox. Ni tamu Beto, simwambie mtu.
Okay. Top secret.
Top secret.
Safi sana.
Karibu Beto Zakaria.
Asante, tuko pamoja na ndugu zetu hapa.
Tuko pamoja na ndugu zetu. Watu wa baskeli tunawapenda sana.
Tunakaribisha Afrika, au sio?
Karibu. Karibu sana.
Beto amefika na watu wanaweza kufika, au sio?
Wote tutafika.
Asante.
Asante Beto.
Asante.
Jiwe la Ukoyo.
Beto, hebu angalia ile, angalia ile. Angalia ile. Ile unaona kwenye TV. Unaona kwenye TV, uangalie live ile leo. Safi sana, au sio? Mambo. Beto. Vipi watu wa baiskeli?
Heart rate, 108.
Kibo. Right. Kazim, how are you? Tired? Climbing there. Midnight. Wish us all the best.
Salamu alaikum. Hebu niambie maneno machache. Tupo Kilimanjaro, ipo nyuma yako. Umekaa hapa, unasikiaje?
Kwa kweli pia niko fresh mpaka sasa hivi, alhamdulillah. Niko fresh zote.
Imeisha, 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 imeisha hiyo.
Inshallah tunategemea tutamaliza kupata inshallah.
Unaonaje group inaendeleaje na maneno matamu tamu na uchekeshi navyochekesha watu?
Mweza ile pale.
Kwa kweli group kwa kweli liko vizuri na tumekubaliana saa hizi tunaenda Zambia.
Sawa sawa. Asante.
Hala. Eh? Kibo tumeacha nyuma. Yes.
Haya ni mateso ya kununua.
Mbona naona kama ndio yuko hapo, kumbe bado bwana. Anauzunguka huo mlima.
This is Kibo Hut, our fourth day of expedition. Cyclist group from Dar es Salaam called Cycling Lovers. Whoo, what a day, what a climate, ah, what an achievement. Whew. Ah, whew.
4,720 meters above sea level.
Baba.
Tupo wote pamoja hapo.
Wote.
Hai, kilele kilele jamani, kilele kilele, mkono juu.
Hakuna matata.
Hakuna matata.
Kilele juu, kilele juu, bado kidogo tu, bado kidogo tu.
Songei.
Bado kilomita 6 tu.
Natosha hiyo.